Welcome to Oga Obinna's My Mistake. Of course, we are at the red carpet and we have the one and only Oga Obinna's co-host. That's none other than Pamela Aeli. Hi, Pamela.
I do.
You're looking demure.
Thank you, sir.
Give us a 360.
Ati thank you, sir. Oh, nimesikia vibaya, Pamela.
Yo!
How are you, Pamela?
I'm good.
You good?
Yeah.
Unakaa uko na kauoga kidogo. Are you okay?
Hey, mazoezi kamera zote.
Oh, ni kamera zinakuogopesha.
Nimezoeana Obinna TV update.
Nisaidie hiyo. Ehe.
Sipan MC yangu wote.
Ehe.
Na yeah.
Aha, so leo tuko hapa because of Obinna. Of course yesterday ilikuwa birthday yake and leo ako hapa kushare his mistake. Tungependa kusikia from you, what are you expecting? And also maybe just to wish him a birthday before anything else.
Kizungu tena. Okay, I'm here to celebrate with him. Ni boss wangu wenye wanijui ya Pamela Heli pale Obinna TV, hostess wake na plus co-host, yeah. And also I'm a Luo, I'm a Bayan. So tumekuja kusherehekea na bosi pamoja. He has been a nice boss to us. Hana ubaya, alafu penye amenitoa pia ni mbali. And mi nilimwish happy birthday to him and Mungu ambariki kabisa. He's a nice boss na amekuwa loving to us sana. Yeah.
No.
And of course, last year, a time like this, we saw you do a video. Sorry to use this word, you were skinny, na ulikuwa na some red wig, wishing him happy birthday, and you promised you're going to take a cow for him to Nairobi. Maybe this time that you are with him on his birthday. Mwambie kitu.
Pia wiki nilivaa tu juu nilikuwa namkrasia.
You are crushing for Obinna.
Nilikuwa namkrasia.
Okay.
Yeah. So honestly I did a video. Nilikuwa natamani kummeet sana. Honestly alikuwa nilikuwa nampenda. Yeah.
Sahi umpendi?
Yeah.
Crush ilisha.
Ni bro plus boss.
Oh. Uh-huh.
Yeah. So nilifanya hiyo video because nilikuwa natamani kummeet na at least anishikilie mkono, and that what has happened. Last time sikupata hiyo time ya kufanya na yeye happy birthday. I did it alone, by the way. So at least a time like this nimepata opportunity ya kufanya na yeye. Yeah.
You've worked with Obinna for almost 6 months. What do you feel has changed in your life? Kwa sababu uko na mengi ya kusema. Sasa wacha tusikie from you. Ni nini imechange?
A lot, man, a lot nikianza kusema. Nimefanya like vitu mingi vimechange a lot. Hata nyinyi mnajionea, zingine hata siwezi sema, but a lot. Yeah.
And of course, Pamela, today we understand that Oga Obinna, he's putting his mistakes pale waziwazi kwenye mtandao, and he has also been saying some pale wherever he is, he always say what he did as a mistake. Maybe what is this one mistake you've learned for him? Ama, what's this mistake you can relate to yours?
2 years.
Yeah.
My own mistake.
Yako.
That he did na wewe ulifanya.
Mimi mistake nilifanya, sikusoma vizuri.
No, yenye una relate na yake.
Na yake, all of us tulipata D minus 2 points to E.
Eh?
Maybe. Yeah.
Of course, he said that his first child alipata pale akiwa 20 years old. Maybe you, your first child ulipata ukiwa how old?
19. Yeah, 19 years old. Yeah.
So far so good. How is parenthood? Inakupeleka aje?
To me it's okay because ilinifunza lesson. Usipewe mimba ovyo ovyo before uolewe. Okay, to me ilinipea nini, nasema aje, teaching, but at least from the start it was very difficult. But sahi ni rahisi, naenda anywhere. Yeah.
So maybe ni kitu gani saizi una feel you're so proud of yourself? Because looking back like 2 years ago, ukiangalia sahi, what are you proud of yourself?
Hard work. Yeah. Because I've been trying to work hard for my kid and for my parents, plus my future husband.
Umepata mtu?
Talking about your future husband, tumeona pale ukipost you're crushing for Onana.
Yeah, oh, by the way, Onana is my crush. Hata yeye anajua honestly.
Simama hivi Pamela, hivi kidogo.
And last time I think you uliona hiyo video, alinifollow IG, akaview, anaviewingi stories zangu zote. But honestly I'm single. Yeah.
So kuna matumaini ya mnaweza, mambo inaweza chemka hapo na Onana.
Don't give up, na na na. I won't give up, na na na. Yeah.
Let me love you.
Yeah.
Sawa sawa Pamela, labda tukimaliza tu kwa mafans wako wenye wamekuwa wakikusupport and when you were starting actually watu wengi walikuwa wana criticize nini, but sasa najua mafans wamekupenda. Wengi wenye walikuwa wanasema, "Oh, Pamela this, Pamela that," they love you so much.
Yeah.
What message do you have for them, because they're the ones who made you who you are right now, na wao ndio wamekufikisha kwenye umefika sasa hii?
Okay, number one tunaweza sema I really appreciate Bossy, by the way. After hizo vitu zote aliniadvise akaniambia, ukitaka amani enda ushago while broke. But if you want kelele hizo, you'll stay in Nairobi, work hard na uwasikize na ufunike masikio. So mimi kitu naweza sema fans wangu mostly sahii wamekuwa at least poa. They have been supporting me. Siku hizi hadi nikiingia show natoa wasee wanauliza Pamela ako wapi, Pamela ako wapi. So like I'm just proud of them and I really really love them and thank you so much, my fans. Yeah.
Sawa sawa, asante sana Pamela, unless kuna nini ya question.
Ule pasta wa Ghana huwa una get in touch na yeye?
Yeah, at once because he was married. Yeah, alitoka Kenya akarudi akaoa, akafanya wedding. So ni kama amekuwa akipea bibi yake time, but we only talk once. Yeah.
Sawa sawa.
Okay, thank you so much for your time.
Thank you.
Unakaa vizuri sana.
Thank you.
Karibu.
Yeah.